Malaya. Yaani hata mngeenda huko kwenye mnaona mlete kwa nyumba yangu.
Ala. Yaani nitumie tena pesa kumpeleka lodging na wakati niko na kwangu.
Hebu tulia. Wewe mwanamke, ija tena nisikupate kwa hii nyumba. Mshenzi.
Koma, koma.
Nikome nini? Nikome nini nisikupate?
Si majukumu imekushinda.
Mshenzi wewe. Sasa Mike. Sasa mkiwa watu haina heshima.
Hiyo niwachie mimi. Hayo ndio mambo yangu. Ndio maana yake ni mimi nimekuleta kwenye hii nyumba.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Ndio. Yeah, at least ni saa hii niko na mtu ananijali. Si kama mke wangu. Imagine nakaa na yeye kwa nyumba tu moja. At least saa hii nafurahi niko na mtu ako in my side. Ndio posa nimekuleta kwenye hii nyumba. Nina furaha sana. Achana na huyo mwanamke na ataona jioni nampa talaka. Aende kwao. Wala usiwe na mashaka kipenzi changu. Unajua mimi nakupenda. Yaani aje?
Ila huyu mtoto ningempeleka kwa nyanyake, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni mdogo, nikimpeleka mambo yatakuwa yani nitakuwa na shida mingi sana.
Shida gani? Si kule ni kwao, kule ni nyumbani.
Taharibu mambo hapo, nitaharibu.
Mambo ya nini?